Vizuri, kwa sababu ibada imetengenezwa. Sasa jambo hili limekuwa likiachwaachwa sana, na mara nyingi hata hao waimbaji na wao wamekuwa hawajali. Naomba Mungu atusaidie wazee wetu waliolala. Mimi nimefika kwenye kanisa hili nilikuta baadhi ya wazee walioanzisha, na sio waanzilishi, kizazi cha pili, baadhi yao niliwakuta walikuwa wako vizuri. Zile nyimbo tulikuwa tunazimba sisi, siku hizi mna utaalamu mwingi, hata pale kwangu upo utaalamu, lakini zilikuwa zinaimbwa nyimbo, hakuna ujuzi mwingi, lakini nguvu ilikuwa inatembea sana. Mzee walikuwa akiimba pale, unaona mpaka moto unatembea juu yako. Siku moja nakumbuka aliimba mzee mmoja pale, tena aliomba kuimba, akasema naomba niimbe mwimbo peke yangu. Alisema kuna mji kule ng'ambo ya mto umepambwa kwa utukufu, o kwa imani tutaingia pale, tutaimba haleluya amen, tutaimba haleluya amen, amen, haleluya, tutaimba haleluya amen. Oh, kwa imani tutaingia pale, tutaimba haleluya amen. Na ulikuwa ni wakati wa shuhuda, ibada haikuendelea, ndio iliishia pale. Hakuna kwa Mungu kweli kweli, lazima tuwekeze kwa Mungu. Na waomba waimbaji, nasema sema sana, nashukuru kwa sababu mchungaji amezungumza hilo, takuwa nagusa gusa, lakini si ujumbe wao, tagusa sana. Na Mbeya wanawasalimia sana na wanawaombea. Toka nilipokuwa naondoka wanawaombea sana pale Forest. Mchungaji alikuwa, mimi nilikuwa naimba kwaya, mchungaji anafahamu, kwa mwenyekiti wa kwaya makamu, kwa naimba kwaya sana, na nyimbo zetu ziko kwenye mtandao, kuta napiga step, lakini ukinitest sina sauti yoyote, lakini nipo tu natamani nikaekaimba. Siku moja walinijaribu kuimba, yani kuniweka vizuri mpaka walipata shida. Basi kwa hiyo nimeimba kwaya sana, na tulikuwa tuna wakati hata sijaanza chuo, tulikuwa tunafika kwenye mahafali kwao, tukafanya huduma nao sana. Jamani, Mungu atubariki. Sasa nataka tuanze na msingi. Kitu kikubwa nitakachozungumza sana sana kwenye siku hizi, nataka nizungumze nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kabla sijaizungumza nguvu ya Roho Mtakatifu, yani ujumbe wangu utabeba kwenye nguvu tu, nguvu, nguvu ya kanisa, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu, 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 yani nguvu. Ujumbe wangu utabeba kwenye nguvu basi, kwa sababu hichi ndio kitu kinachotutabisha, nguvu. Lakini kabla sijaendelea huko, nataka nilizungumze kanisa la Yesu na nguvu zake. Ujumbe unazungumza nguvu hiyo ndani ya kanisa la Yesu. Katika mwelekeo tutakaokwenda, tutakwenda kukumbana na hiyo nguvu. Sasa inatokana na nini? Natamani tusome Biblia kitabu cha Mathayo. Tutasalimiana vizuri kila tutakapokuwa tukiendelea. Jamani, Mathayo 16 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Jamani, hili ndio andiko letu la msingi tutakalotembea nalo. Siku moja Yesu katika huduma yake kiwa na wanafunzi aliweka mtihani wa dharura. Najua unapokuwa unaendelea, unajua mimi wa pale kanisani tuna wanafunzi wengi wa vyuo. Ili mwanafunzi aonekane kwamba kile anachojifunza anakifahamu au ameeleweje, kuna vitu vinaitwa test au quiz. Sasa Yesu akiwa anatembea na wanafunzi wake, siku moja aliuliza swali. Vijana sasa wakisema kizushi. Katika msafara yuko mwanafunzi anamwambia, hebu niambieni siri, uko nje wananinena mimi ni nani au mwana wa Adamu ni nani? Uko nje. Wakati huduma inaendelea na tayari habari zake zinasikika, majibu yakaanza kutoka tofauti. Wakasema, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wewe ni Yeremia, wengine ni Yohana Mbatizaji. Na ninyi mnaniita mimi ni nani? Hilo swali likawa gumu, lakini Petro akajibu kwa ufunuo wa juu sana, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo Yesu akafunua siri ya ujenzi wa kanisa. Ndugu zangu, kanisa limetengenezwa kwenye mistari hii. Hapa ndipo kanisa, Yesu ndo anatamka kwa mara ya kwanza, analizungumzia kanisa hapa. Jibu la Petro lilimfanya Yesu awe wazi ajieleze. Kasema, sikiliza mwanangu, sio juu ya damu na nyama iliyokufunulia haya, bali ni Baba yetu aliye juu sana. Maanake kwenye elimu ya kawaida huwezi kukutana na majibu kama haya. Inahitaji elimu ya Mungu kukutana na majibu kama haya. Yaani elimu ya kawaida watu watasoma vitu hivi ni elimu hawawezi. Ndio maana wengi hawawezi kuelewa tunapozungumza habari za Yesu na wokovu, ni ngumu kwa watu wa dunia. Sisi tunafahamu. Akasema, sikiliza, hii sio damu na nyama iliyokufunulia. Maanake kipindi hicho palikuwa na elimu kuhusu Mungu, vilikuwepo vyuo, walikuwepo watu wakufunzi na wengine wamebobea katika vyuo, lakini anasema sio damu na nyama iliyofunulia, bali Baba yangu aliye juu sana. Sikiliza nikwambie mwanangu, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Huyo ndio Petro. Nasema zungumza juu ya Petro, nitaisema baadaye, lakini sentensi yangu kubwa ni hii: juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu ni nini? Ulimwengu wote wa giza, pepo wabaya, kama ni uchawi, ushirikina, vibwengo, kinyamkela, ulimwengu wote wa giza, hiyo inaitwa milango. Yaani kuna idara, milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa la Yesu. Lakini tuna matengenezo ili kanisa la Yesu lipate ushindi. Ndicho tutakuwa tukiendea katika kongamano hili, kwa sababu hatuwezi kuimba tu sisi tumeshinda tumeshinda, alafu tunashindwa kuelewa. Ndugu zangu, kanisa la Yesu ni lipi? Ni watu walioitwa duniani kote, walioitwa kwa Kristo na kumkubali. Hilo ni kanisa la Kristo, na lenyewe halionekani kwa macho ya nyama. Hilo halionekani, liko kila maeneo, network yake ni kubwa, na founder, mwanzishaji wa hili kanisa ni mwenyewe Kristo, lakini kwa sasa linachungwa na Roho Mtakatifu. Huyo ndio mchungaji wa hilo kanisa. Nataka niliseme hilo kwa siku ya leo, kesho tutakuwa tukiendelea. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Kunywa mafuta, watu wanabukia wanakula masabuni, vitu vya hatarishi, wanaabudu hapa, wanakwenda, yaani inakuwa kama ni kituo tu, mtu anaingia kwa siri, lakini kama kwenu huku Dar es Salaam ndio usiseme, wanaabudu wanakwenda tena kupokea vingine. Yaani tuna kanisa lina tabu, linateseka, lakini kanisa lililojenga Kristo, na mimi nilikuta wazee wetu, sisi hatukuwa na vitu hivyo, mimi nashindwa kuelewa. Sisi tulikuwa kama watoto wa nyumbu. Mtoto wa nyumbu akizaliwa dakika chache tu, akiweka miguu ikikaa vizuri, kakaka tayari kishaanza libeleke. Yaani ni hivyo tu. Shindwa kuelewa watu, kanisa la sasa watu ni wachanga na tuko kwenye kipindi cha uamsho. Yaani mtu ni mchanga no, nataka nikwambie punda afike. Yaani punda afe na mzigo ufanye nini? Ufike. Kwa gharama yoyote lazima tulirudishe kanisa la Yesu, kanisa lenye nguvu ambalo litaheshimiwa, kila mtu ataliheshimu na majirani yetu watatuheshimu. Kumbuka mimi kipindi kile wazee hawana kitu, hata baba za mchungaji. Tumefanya kazi katika mazingira magumu. Mimi nilikuwa naangalia vijiji nilivyozunguka mchungaji kipindi kile. Juzi nilikuwa nafanyia mahesabu, vijiji vinakwenda 82 katika eneo la Mbeya tu, kama kichaa. Sikiliza niwaambie, kanisa la Yesu linataka nguvu. Milango ya kuzimu haitalishinda, ndio kanisa litajenga lenye nguvu. Kama umeokoka wewe, tunaisaka nguvu hiyo mpaka kieleweke. Yaani tumechoka na hali ya kulea. Mimi nakwambia, mimi nahubiri pale redioni, Wakristo wanapiga simu, mchungaji niombee. Hata vitu vingine sio vya mchungaji kuombea. Analala kwenye blanketi, alafu ananiambia mchungaji niombee. Isiwahi kuona hiyo kicha namna hiyo. Hatujawahi kuona kaza au umelala. Kimuuliza kwamba amelala kwenye blanketi. Wewe tena wa kwetu kiinjili nani? Naambia hatuna hiyo, chomoka kwenye blanketi sasa hivi. Hicho ni kifo. Na hata kama sisi ni kweli tunafanya kazi ya eneo hilo, lakini sikiza nikwambie, baada ya kuokoka wewe ni chombo cha Bwana, unasimama mwenyewe kujitetea. Hatuwezi kumtwisha mchungaji mambo mengi, atakufa kabla wakati wake mwishoni. Hiki mchungaji, kichwa kinanuma upande mchungaji, sina nini mchungaji, mchungaji, na siku hizi ndoa zinasumbua mchungaji, niombee ndoa mchungaji. Mimi mmoja aliniambia mchungaji, niombee ndoa. Ndoa inafanya nini? Inasumbua. Inasumbua eje? Maana na maswali. Sio akanieleza nini? Nikamwambia wewe msumbufu mwenyewe. Kwa nini msumbufu? Hujitegemei mwenyewe. Ndio maana ndoa inasumbua. Akasema kweli mchungaji, ni poa poa sasa hivi tabia hii. Shughulika na ndoa yako hiyo. Hayo mateso ya kanisa sasa. Nguvu ya kuzuia nguvu za giza. Maana baada ya kuzaliwa kanisa mapambano yameanza. Na unapokoka mapambano yanaanza pale pale. Vita ya adui na kanisa ni ulimwengu wa kijeshi, ulimwengu wa nguvu za kijeshi. Na upande wetu jeshi la Yesu lina nguvu nyingi sana, ni sisi tu hatujatambua kukaa na jeshi la Bwana. Sikiliza nikwambie, tunapozungumza nguvu hapa, kuna nguvu za kawaida. Hizi ni nguvu ambazo hazimo kwenye akili za kibinadamu. Yaani kuna nguvu za kawaida, lakini hizi za Kristo hizi usiwezi ukaziweka katika akili za kibinadamu. Naeleza kidogo. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sehemu nimezungumza muasisi wa kanisa ni Yesu. Nimezungumza anayetunza sasa kanisa ni Roho Mtakatifu, lakini liko duniani kuzuia mipango ovu ya shetani. Kanisa limeachwa kuzuia mipango ovu ya shetani ili kutimiza mpango wa Mungu wa ukombozi. Kwenye Yohana 3:16 anapozungumza, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila yule aaminiye asipotee bali awe na uzima. Ndio kanisa limewekwa kutunza dunia isioze. Yaani ndugu zangu, kanisa lipo kwa sasa, likichomoka kanisa dunia limeshaoza. Mungu amekuokoa, si kupasha viti moto. Mungu amekuweka hapa kwa ajili ya kuonyesha ulimwengu wa giza eneo hili unashika adabu, kwa sababu kuna mtu mmoja yuko hapa Chanika ana mpango na Sinzia yule bibi mchawi, bibi mchawi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Watu wanatakiwa wafunge vilango kwa ajili yenu. Mungu ameliacha kanisa katika mpango, yani adui anapambana na mipango mibaya kulifanya kanisa wenye kutimiza ule mpango wa Mungu likashindwa. Ndio maana wakati mwingine anaachilia maajenti. Hata ndani ya makanisa maajenti wao. Pale pale sisi tuliwahi kukumbana na ajenti mmoja. Mtu mmoja alipenya kanisani pa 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 pa. Kama moja. Mjanja mjanja pa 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 pa. Yaani ni mjanja mjanja mpaka unashawishika kumpa cheo baada ya muda mchache. Pa pa pa, kashika hivi kashika hivi kashika kashika, kashuka pa pa pa. Fumba na fumba kapigwa na uongozi. Anautafuta uongozi ili haribu vizuri. Unajua maajenti wengi na wanapenda kila sehemu. Ashike nafasi. Unajua ili kuharibu lazima ushike nafasi. Chini sio rahisi. Sasa hivi lazima tuwe na macho mengi ya kiroho, sababu wamevamia. Penya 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 penya. Mungu alisema nini? Tisha maombi. Furumua, moa, bomoa, teketeza, haribu. Sitaendelea kusema lakini cha moto walikiona. Sasa huo ndio mkakati wa shetani. Mnaliona kanisa lenu hili na hiyo mipango mnaendelea nayo. Yaani kuna vikao vinakaliwa huko usiku na mchana. Hii kazi siendelee. Yaani vikao bila nyinyi kuelewa. Ajenda kila siku zinapangwa. Hii kazi inawachukiza. Hawataki waione na vikao vya hasira vinaendelea. Yaani vile vikao vinavyoendelea ni vikubwa kuliko vile ambavyo wakati mwingine mnakaa wenyewe. Na wengine hawaelewi. Mchungaji ameleta maono hapa. Kile alichopewa na Mungu. Kuna mambo makubwa. Lakini ndani ya hayo maono adui anaweza kapenyea mwe mwenyewe hiki kitu kisiwe. Nanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikazungumza, yeye ndiye analitunza, Roho Mtakatifu analitunza hilo kanisa. Sasa kwenye Matendo 1:8 Yesu anasema mtapokea nguvu. Jamani, nataka kuzungumza habari ya nguvu. Tazungumza nguvu ya kanisa. Kanisa lina nguvu ndugu zangu, likipenya popote, hata Tanzania hii nawaambia, yani Tanzania hii kama tukiamua kusimama vizuri ndani ya miaka michache, Tanzania ina salemu kwa Yesu, na sehemu kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwa nini kanisa linajengwa na nguvu. Kwa nini kanisa linajengwa na nguvu na nguvu inatajwa ndani ya kanisa? Yaani kwa nini Yesu anahitaji nguvu ndani ya kanisa? Nina mambo mengi tataja leo. Jambo la kwanza, alafu nafikiri tutakuwa tukishia hapo. Tamani leo tuanze kwa msingi huu. Namba moja, nguvu inatajwa ndani ya kanisa kwa sababu adui wa hilo kanisa anazo nguvu ya kupambana na hilo kanisa. Ana nguvu ya kupambana kimwili, ana nguvu ya kupambana kiroho. Tazungumza kidogo maeneo ya mwilini. Ili shetani alipige kanisa, anaachilia dhambi. Dhambi kwa sasa hivi inatendeka kwa kiwango kikubwa mno, kwa nje, wakati mwingine mpaka ndani. Unanisikia? Yaani ni rahisi Wakristo wa leo kufanya dhambi bila kuwa na hofu. Ni rahisi. Kitu ambacho yani sisi tunapoingia kanisani ilikuwa eti kusikia mtu kazini. Kazini. Yaani mpaka mwili unasisimka. Sasa hivi ni vitu vya kawaida. Sasa kwetu si huku, nafikiri nyinyi kwetu wanaodai kutaka talaka wenye ndoa za Kikristo ni wengi. Sasa sijafahamu nyinyi. Inawezekana wenzetu sisi ni huku, wenzenu inawezekana nyinyi huku ni mnaimba haleluya hosana, haleluya hosana. Inawezekana. Hizi kesi zimekuwa nyingi. Na mimi nasema kama mhubiri wa Injili nakutana na kesi kama hizi. Lakini faraka, pambana mambo ya mwili. Faraka zinakuwa nyingi hazitengenezeki, na magomvi ya watu walioamini, watu waliokoka ni magomvi yasiyotibika. Hata kwenye vikundi vikundi vya uimbaji tatatua kesi nyingi mno. Mwingine katoa soloisti kachukia, mwingine anatoa sana kuimbisha, Mwingine anapiga kile nini, vurugu, wanaimba lakini hawajakaa vizuri. Wanataka kumshusha Mungu, hawajakaa vizuri. Wengine walifarakana, kesho ndio ibada, Jumamosi wako kwenye mazoezi, wamefurushana, alafu yule aliyepewa nyimbo nyingi ndio amegombana na yule kiongozi, na Jumapili anaingia tu kigumegume, anakamata ibada, wingu lote kaliondoa, mambo mbalimbali na vyama, vurugu vurugu vurugu. Yaani kuna kipindi ambacho huwezi kuamini yanayotendeka ndani ya nyumba ya watu wa Mungu. Ndugu zangu, tunataka nguvu kuondoa wokovu wa kichina china, tukae na wokovu ulio kamili. Kipindi cha kutembea na wokovu wa kichina china, maabudu kule ameshatupwa na anatafuta avae wapi. Kuta kuna watu tabia zibadiliki, hata usemeje, hata ubiri namna gani, yeye ni yule yule jana na leo hata milele, habadiliki. Tafikiri jiwe la mtoni. Kule kwetu kuna viazi vile vya mviringo, viazi fulani hata ukichemsha namna gani huwa viwili. Wasafa anasema mapogosolo. Sasa kuna watu wamegeuka mapogosolo ndani ya kanisa, hata ungehubiri namna gani yuko vile vile. Hivyo ndio mambo ambayo adui anashughulika na kanisa, anaachilia viroho viroho, tabia, anaachilia hivi, anaachilia tabia. Amewaruhusu watu kwenda kanisani, lakini hajawaruhusu kubadilika. Tunataka nguvu, ndugu zangu, tabia zirudi mahali pake, Wakristo waonekane wote kama suti. Hivyo maneno ya wakitembea waonekane wanatembea kama Yesu alivyowaita, watembee katika mtindo, ili kanisa litembee kwenye uamsho wa Bwana. Mungu atengeneze kanisa lake. Mapambano dhidi ya tabia juu ya kanisa ikasababishwa sababu ya nguvu. Ukisoma kitabu kile cha Korinto wa kwanza mlango wa 3, kanisa la Korinto lilisumbua hivyo hivyo, lilipigwa. Anawaambia Paulo, ninyi mimi siwasilimu, nawaandikia sio kama watu wa tabia za rohoni, ni watu wa tabia za mwilini, wala hamjawahi kubadilika hata mara moja. Mnahitaji kunywa maziwa, maana chakula kigumu hamkiwezi. Walisumbuka na mapambano haya. Ndugu zangu, tunahitaji nguvu, nguvu ya Mungu itembee juu ya kanisa itakayoshughulikia tabia zote mbaya zilizoingia kwa siri.
Amen.
Sasa hivi unaweza kukuta hapo mnakuwa wazuri, mkirudi kule nyumbani hapo yuko mama mmoja alisema sitamsamehe mume wangu, sitamsamehe, sitasahau. Siku moja nahubiri redioni, nilikuwa nahubiri habari za sikuwa nahubiri habari gani sasa, wakati nazungumza kuna mtu hapo amekimbia chumba chake na amekwenda kulala chumba cha watoto. Kumbe yule mama ananisikia kwenye redio, yuko basi. Nikamwambia, yaani ukarudi chumbani kwako. Nenda chumbani kwako. Nilipomaliza kuhubiri nikasikia simu inaingia za mchungaji. Ulikuwa nilikuwa chumba cha watoto. Tumeokoka vizuri na mume wangu. Nimetoka chumbani na miezi 4. Alikwaza nini sijui? Miezi 4 huyu mama mwenda mbinguni. Lakini ukimkuta kanisani katulia, utafikiri kweli huyu ni mtakatifu Santa Maria. Tabia hizo za kale. Nikaomba naye akafunguliwa. Mwingine naye akanipigia simu za mchungaji, ulipokuwa unasema sasa hivi Wakristo hawaombi, wanalala. Na Mkristo analala, anasema mume niombee, anasema mimi nilikuwa nimelala, nimenyanyuka kuomba. Tuna hali mbaya ya kichovu. Ndugu zangu, tunataka nguvu.
Amina.
Akina mama, simamisheni viwango, tafuteni Mungu kweli kweli, tusiishi na wokovu wa kichina china. Mapambano ni makali. Lilieni uzao wenu na watoto wenu, piganeni wakina baba, lipiganie kanisa. Mapambano adui anayoyamwaga kwenye kanisa ili alifanye libakie tu kanisa limekaa tu limestaarabika. Unajua kuna kanisa limestaarabika, limestaarabika, wala limtishii shetani, wala shetani hawezi kuliogopa. Mapambano ya kimwili. Mimi kesi zingine hata zikija mpaka nachekana. Naletewa kesi mchungaji, wameokoka. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Luka moja nisome mlango wa 4 mstari wa 39. Dhambi imelikamata kanisa sasa. Adui amemwaga dhambi, zinafanyika zingine mbaya. Siku nyingine ambayo nilikuwa nafungisha ndoa mpaka unaanza kufikira vijana wetu wamepitiliza mno sasa hivi kwenye mahusiano ya uchumba. Wamepitiliza mchumba, anajua kule chumbani, anajua nyumbani kwa mchumba wake, anajua vitu Pangwa, anajua kila kitu mle ndani, anajua maana ameshatembea sana. Yaani unamfungisha ndoa unaweka hapo video kweli ndoa anafungisha takatifu hii. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe, ndoa bila wasiwasi nayo, Mungu nisamehe. Sasa unafanyaje hujaigusa? Takatifu hii. Na sisi za Mungu, ndoa hii takatifu iheshimiwe na watu wote. Hapo ndani, kweli takatifu Mungu. Kweli ni rehema. Zimeletwa ndoa nyingi sana feki kipindi cha sasa. Na mimi hilo nilikuwa nasema angalia siku moja unajua wanapoingia kwenye sio wanaangalia wenzao. Binti ameruhusiwa pale. Si tunaposema mwanaume kijana anaweza akamchukua binti pale. Wanapiga mziki hapo. Kwenda kumchukua binti anapoingia. Binti alicheza kumzidi yule kijana. Amevaa na shela. Sasa mimi nikasema huyu ni mzoefu nini? Maana unajua uchezaji huu ni uzoefu. Lazima mtu atakuwa ndoa hajawahi kuingia hata mara moja. Hivi bwana, mbona vimekuwa vigumu? Sije nikafungisha mzoefu wa kazi. Alicheza yule binti. Sasa ni kijana ndio alionekana ndio fikiri ndio ni binti. Lakini binti anaruka ruka na hivi. Wakati nawapisha pale mbele, binti anatoa sauti kuliko kijana. Unampenda huyo? Ndio nampenda. Ndio napenda. Ndio. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tuko kwenye mapambano ili kanisa likae kwenye mambo ya uamsho. Lazima tunahitaji nguvu. Nguvu inatusaidia kututoa kwenye ulimwengu wa mwili, kutuweka katika ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu wa kiroho ukiwepo, kanisa linakuwa salama. Ndugu zangu, nataka niwaambie, nguvu ya Mungu ni ya lazima. Tunataka nguvu hii, haihitaji watu fulani wala sio kikao. Sasa hivi ni nguvu ya Mungu nitaieleza mbeleni wapi inapatikana, lakini kanisa linataka nguvu. Kwa kweli hali sio nzuri. Taka kuwa kama na sisi watu wa dini, sali kidini dini, naomba kidini dini. Mapambano yamekuwa mengi yanatuvamia. Ndio maana sasa mpaka watu wanaingia huko kutufanyia maombezi na tunakimbia kwa siri kwa sababu nguvu haipo. Bwana atusaidie. Lakini kuna mambo hayo dhambi, halafu mambo mengine mpaka mengine unakuta maisha yanakuwa watu hawafanikiwi, mavifungo vifungo mengi tu. Nguvu inahitajika. Magonjwa, majanga, mambo hayaeleweki ndani ya watu wa Mungu. Jamani, sisi kwamba pamoja na mapambano, lakini nguvu ikitembea vitu vyetu sio kwamba vinaonekana vimeharibika sana. Unajua kesho kuna jambo litatokea, kesho kuna jambo litatokea, lakini kuna watu anaona kabisa kwamba sasa mbele yangu imeshakwisha, sina nafasi tena. Tuangalie habari za Yesu Kristo katika kitabu kile cha Luka. Naomba moja nisomee kwa haraka sana, ule mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka 21. Kwanza nisome 4:39 kama kuna mtu amepata. Alafu tanisomea 4:17 21. Soma.
39 Biblia inasema akasimama karibu naye akaikemea ile homa ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia.
Sema akaikemea. Ehe, tusomee ile Luka 17:21.
21.
17. Luka 4 mstari wa 17 mpaka 21.
Mstari wa 17. Mstari wa 17 Biblia inasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, Kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipotoka kwenye siku hizo za maombi, Biblia inasema alienda kwao Nazareti, kule alikolelewa. Alipoingia kwenye sinagogi akapewa chuo, akapewa dombo, akasoma eneo la chuo lililoandikwa maneno haya: Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwafungua waliofungwa na vipofu kupata kuona, na wale wasiotwa kuachiliwa uhuru wao. Sasa hayo maneno yamenukuliwa kwenye kitabu cha Isaya 61. Alipokuwa akizungumza habari hizi, wakamkazia macho. Yeye akawaambia hivi, hayo maandiko yametimia kwenu. Kwa hiyo kazi ya Kristo ni kufungua waliofungwa. Vifungo havitakiwi vikae kwenye kanisa. Unapookoka, pingu lazima zipasuke pasuke, minyororo na mambo mbalimbali lazima ipasuke pasuke. Sisi hatuna imani si za mababu, si wa misingi ndani, si malana ya wazazi. Hapana, wokovu ukishaingia, vifungo lazima viachilie pale pale. Lakini anasema amekuja kuwaganga waliovunjika moyo. Ndani ya wokovu, ndani ya kumpata Kristo, wewe unatiwa moyo hata kabla ya matatizo hayajaja. Tayari Bwana anaweza akakusaidia ukasimama. Wakati mambo yanakuwa magumu, wewe unachukua tofauti na watu wengine, na vilio vyetu na huzuni wetu havifanani na watu wengine. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Mambo magumu unakutana nayo wewe yanatakiwa yawe tofauti na watu wa nje, lakini anasema ametuma kuwatangazia uhuru mateka na hao waliofungwa vifungo vyao kuachiliwa. Hayo ndio mateso ambayo yamekuwa yakikamata ulimwengu, lakini kanisa limewekwa watu wake watoke kwenye vifungo hivyo. Yesu akasema haya maneno yametimia kwenu. Hapo ndipo ambapo tunajivunia kanisa la Bwana. Mimi naelewa kabisa, hata nilipoingia ndani ya kanisa, nataka niwaambie ndugu zangu, sikuingia mtu mzuri, nilikuwa mtu mbaya sana. Watu walinipa siku chache kwa sababu nilikuwa mtoto wa mjini, nimetoka kwenye ulimwengu, wakasema sijui kama ataendelea. Na kipindi kile kilikuwa sio kama cha sasa. Kipindi kile unaokoka unatukana, unachekwa. Leo unaokoka unashangiliwa. Ilikuwa ni ngumu kipindi kile, unanyanyapaliwa. Tulisimama na Mungu tena kwenye mazingira magumu, Bwana akatusaidia tukasimama, pamoja na kuzomewa na kutukanwa, tukasimama kwenye hali mbaya kwa miaka ya kutosha. Bwana ameliachilia kanisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha watu wanafunguliwa. Vifungo lazima viondoke. Hatuwezi kuabudu watu wanaendelea kufungwa, haiwezekani. Huyo sio Yesu. Tunamtaka Yesu mwenye uwezo wa kufungua. Hebu kanisa la Bwana, tutafute nguvu ya kanisa ili ushindi upatikane. Yesu amewekwa kwetu kwa ajili ya kusimamia hayo, na lazima tuione watu wanafunguliwa. Unapookoka ufurahie habari za Mungu. Biblia inasema karama zake hazina majuto. Leo tuna watu wanatembea ndani ya kanisa wamejaa huzuni, wamejaa machozi, hawana furaha. Anakuja anasema basi nifanye nini? Mwingine anaburudika tu na nyimbo arudi nyumbani. Hapana, hata kama ndio maana homa zikimpata mtu aliyeamini kule duniani anakufa, sisi tunaendelea kusurvive. Mambo magumu yakupata wewe kwa sababu ya nguvu ya Mungu, kwako ni salama tu. Wenzako wanaweza kupoteza mwelekeo. Mama, huwezi kusema nitaachana na hii familia kwa sababu si mume kafanya nini. Hapana Bwana, kama ni kuona wanawake wa zamani waliosimama na baba zetu wakati waume zao wanasumbua, wao waliingia kwenye magoti, walihakikisha familia zinakuwa salama, wakazipeleka ndoa mpaka zikafikia sehemu ambapo ziko salama katika maisha yao. Wako wapi wamama hao? Kina mama nyie ni jeshi, si ndivyo? Kubwa. Wako wapi wamama wanaokaa kanisani, wanaolinda kanisa kwa maombi na mikesha? Tumepunguza jeshi. Kwa nakumbuka kipindi kile ukiingia kanisani usiku unakutana wengine hapo, wengine pale wanalinda kanisa, familia zikawa salama. Waombaji wako wapi? Wana kina mama au kina baba vijana. Nilikuwa na kesha na wana CS. Leo watoto waambia mfungo. Hey, ni janga la kitaifa. Hawana habari. Sasa watatengenezaje mbele yao mbele? Tuna kanisa limesukwasukwa, halina nguvu. Kanisa dhaifu, linapigwa kila wakati. Likitokeza limepigwa, likitokeza limepigwa. Sikiliza niwaambie ndugu zangu, Bwana alitujengea kanisa lenye nguvu. Kipindi hiki cha uamsho tunataka nguvu ya Mungu, si maneno maneno tu. Nguvu ya Mungu itutembelee ili kanisa likawe simama.
Huwezi kufyata mkia kwa shetani. Hey, shetani anatesa watu, wana raha, mambo hayaendi, watu wana manunguniko, labda kwetu Mbeya tu, lakini mimi katika muda ambao nimekaa kwenye huduma naona jinsi ambavyo napata wanapokuja watu kwenye ushauri, wanapoleta mambo yao, mpaka nasema hivi kweli Yesu atachukua kanisa dhaifu kiwango hiki? Mbona tuko katika hali mbaya? Nguvu ya Mungu ndani ya kanisa iko chini, na ndio maana mambo mengi yanaingia, tabia zinakuwa mbaya. Sasa kwenye mambo ya rohoni, nguvu ya Mungu ina adui anapiga kwenye mambo ya rohoni, anapiga maeneo ya ibada, anapiga maeneo ya ushirika wa Mungu, anapiga maeneo mpaka ya utoaji, anapiga maeneo ya huduma kwa sababu ya uchovu. Kitabu kile cha Yohana ule mlango wa kitabu cha Yohana ule mlango wa 4 20 na 24, 4:24 anasema Mungu ni roho, nao waabudio imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini Luka ile nimeshazungumza 10:17 anazungumza jinsi alivyoweza kuwafungua watu. Sasa iko kazi kwenye eneo la ibada. Ndugu zangu, nyanyuka. Watu wanaotembea katika nguvu za Mungu huwa hawatafutwi, wanatafuta wenyewe. Mnanisikia ndugu zangu? Hawatafutwi. Sasa hivi mpaka utiwe moyo. Sasa hivi kuna mitasije, kumbuka ibada, kumbuka kesho tuna mazoezi ya kwaya, usikose, kumbuka WK. Sasa kuna watu wamewekwa kwenye vikundi, kazi yao ni kuwakumbusha kupitia message. Hicho ni kifo. Ndio maana makanisa yetu yalikuwa hayana kengele, wazee wetu wakuweka kengele. Zile kengele baada ya mapoozo yale makanisa waliweka makengele ili kuwakumbusha watu. Sasa tuna kengele za message. Makundi hayo makundi, maana tuna makundi chungu mbovu ndani ya kanisa. Kundi si la nini, kundi si la nini. Sasa basi ni kukumbushana. Pa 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 pa. Yule jamaa kazi yake kuwakumbusha, na yeye mwenyewe kanisani haendi. Anakumbusha wenzake. Kwa hiyo tunaishi namna hiyo, na watu wanasoma message. Unaambiwa muda umeshafika, hana habari. Yaani anakwenda tu. Nataka niwaambie, sikiliza niwaambie, nilikuta kanisa ambalo ikifika muda wa ibada watu wameshakaa 20 ngapi kule nje, walikuwa wanangojea funguo lifunguliwe ile kanisa waingie kwenye ibada. Muda ukishafika watu wamejaa, Roho anatembea katika kanisa. Leo mpaka tukumbushane, amepiga eneo hilo la kiroho. Watu ibada sio kitu cha Mungu. Na Jumapili mtawaona watu wa Jumapili hata hapa wapo wengine, sio kwa sababu ana kazi mchungaji. Kuna watu wameshajiweka wao ni wa Jumapili tu, kama vile kanisa nilikuwa nasalimia lile la Pasaka na Christmas na Jumapili. Sasa mimi Jumapili kwa siendi, naibukia Pasaka na Christmas. Nilipopata kipaimara, yule kiongozi aliposema nendeni na amani, mimi tumshukuru Mungu niko mlangoni tu, mshukuru Mungu, sikukanyaga tena mpaka nilipokutana na Yesu. Sasa leo tuna kitu, ndugu zangu, kwenye ibada ndipo penye uzima. Unakuja umechoka, umekata tamaa. Ndio maana tulikuwa na ibada nyimbo zile, umechoka, umeshusha moyo, mwambie Yesu, kwa sababu Mungu alikuwa anatembea. Na naomba waimbaji, mnapotengeneza nyimbo, tafuteni nyimbo nzuri, msiwekeweke tu vingine vinyimbo havina, mtafikiri vya kwenda kusikia watu. Msitafute hizo nyimbo za nani, tafuteni nyimbo ambazo zitawainua watu kiroho. Tena mkae mfanye mazoezi na maombi, sio mimi zingine na warekebisha. Unajua mimi nikwambia ni kocha, mimi nawarekebisha, wananitungia Mungu mmoja, mimi siuelewi. Nakuta tu sasa toa weka beti na beti, kama kimeshinda hiyo weka pembeni. Wao wanachukua melody tu nzuri nzuri, basi wakianza kuimba, yani hawajali watu wanakutana vipi na Mungu. Hapana waimbaji, ndio maana mnatafuta mkae vizuri na maombi. Nyimbo zinapatikana kwenye maombi. Napochagua nyimbo, mmeshaomba nyinyi waimbaji, ndio mnatuletea nyimbo hapa. Kama muombi, mtakuja kutuletea kama waimbaji wa kidunia. Sasa na nyimbo hizi siku hizi nyinyi haziko hapa. Sisi zilikuwa zinakaa kichwani. Nyinyi mtaanza kuimba mnahangaika. Yesu unipendaye kwako na akili. Sisemi nyinyi, anasema wale wa kwangu. Na ikipotea tu unahangaika kutafuta na sisi kwa beti ya kwanza mpaka mwisho. Yaani ukiokoka hatufundishwi. Beti ya kwanza mpaka mwisho iko hapa. Wala tulikuwa hatuna mazoezi ya kuimba kanisa zima. Mimi naweza nikakuimbia cha kutumaini sina na kuimbia tutasoma njema sana tena bila kukosea, nazipanga beti kwa mtiririko.
Sio unatoa ya huku unaweka huku, ya huku na huku, mpaka unakuta wimbo umepotea. Sasa hao wenzangu na mimi hao wanaandika. Kwanza nyinyi kwa waimbaji, unapoimbisha hapo umeshika kitabu ni aibu. Nashika kitabu cha neno, wewe unaanza huu umeshika mic, unaanza hivi. Ni aibu. Nionapo amani kama shwari, ni salama. Imbeji zote zinatakiwa zikae hapa. Kitabu pembeni, wewe unaambia tu alishikeni kitabu, wimbo ni fulani, unaanza nionapo amani kama shwari, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu. Beti ya pili watu wamejaa roho kwa sababu tayari wimbo uko hapo ndani ya kichwa chako. Faili na nyimbo zinakaa hapo. Kwa hiyo waimbaji mimi nagombana nao pia wale wanashika shika vitabu. Alafu hizi nyimbo hawazipendagi. Wanapendaga zile za uimbaji. Hawapendi. Mimi nikaweka sheria. Lazima mpige mbili ndio mweke hizo za kwenu. Na wenyewe wakanikomeshea. Wanapiga wanazibadilisha. Anasema hiyo haina shida, ili mradi upako utokee. Hiyo kwa sina ugomvi. Mnabadilisha tu melody na nani ile upako ushuke. Nasikia sisi tuko na cha kutuma ini sina, cha kutuma ini sina, ila damu yake sina wema wa kutosha kwake. Siku ya kwanza nikasikia hii mnatuletea manyoka. Nikasema mimi sigombani na nyinyi. Tafuteni Mungu. Kwake Yesu, Yesu nasimama. Mnamfukuza Yesu, mnamleta. Maana kuna kumfukuza Yesu na kumleta. Sasa wakanikomeshea, basi nikasema haina shida. Ili mradi tafuteni Mungu. Hizi wazipendi sana. Na wanashtuka. Na waomba sana mnapoimba nyimbo hizi waimbaji, wewe utakayepita kuimbisha, mwimbo ukae hapa. Huu ukae hapa. Tena kuna nyimbo nzuri sana humu. Zikae hapa. Zina nguvu nyingi, zikae hapa. Na sisi kule tujifunze. Haleluya. Kwa hiyo adui anapiga ibada, ibada zinakosa mwelekeo, na wale wanaosimamia nao wanakosa mwelekeo, na wanaokuja kwenye ibada anakuja anavyotaka. Kuja anavyotaka kwenye kanisa. Alafu anakuja na gari. Mwingine mwana anaimba haleluya, hale, hale, alafu ndio kwanza anaanza kujiweka haleluya, haleluya, haleluya. Anashangaa, anashangaa. Alafu ndio haleluya, haleluya. Alafu ana matatizo debe. Wewe unafikiri kila matatizo maombi yatatoka kwa maombi ya kukaa mikono? Na hiyo ndio imani potofu mliojenga. Sio kila matatizo yanatoka kwenye kuwekewa mikono. Ibada inaondoa mateso, ibada inatoa mikosi na balaa, ibada inafungua watu, ibada inamleta mtu kwa Yesu. Mnakutana pale, ibada inatengenezwa na mtu mmoja mmoja. Ndio maana mimi vipindi vya sifa na viheshimu na huwa sipendi kukosa. Kwa hiyo nyinyi waimbishaji wetu, nyinyi ndio tunawategemea sana, ndio watengeneza kanisa. Wenzao tunagombana nao sana. Maombi wote lazima, na kule tumeweka sheria, huwezi kusimama hapa bila kuomba. Sheria hiyo. Maombi ya saa 12 mpaka saa 1 wote lazima wawepo, hata kama hutaki. Umeshindwa usimami. Hata kama ulipangwa kuimbisha bench kule, hata kama una sauti nyororo kule, tunaweka spare nyingine pale, ikishika leo inaeleweka mwanangu. Kwa hiyo sasa maombi wao hawawezi kusimama pale, lazima waombe. Asubuhi Jumapili wanatengeneza ibada na mifungo mingi mingi tu, mifungo mifungo. Tena ipendeni mifungo nyinyi watumishi. Mimi naambia huduma inayojengwa kwenye maombi ni nzuri. Kanisa linapoteza nguvu kwa sababu wataalamu wamekuwa wengi. Haleluya. Nini hiyo? Kwanza niwaambie hiyo. Mnahitaji scales. Sasa ngoja nikwambie, niwafundishe. Hizo scales pamoja na kwamba wazungu ndio wameingiza katika uimbaji. Asili yake ilikuwa kwa nguvu ya Mungu. Walikuwa na ya roho. Walikuwa kimba kwa mtindo huu. Hata kwetu kule wale wazee wa Kinyakyusa walikuwa kimba kwa mtindo, wanatetemesha, wanatetemesha, wanatetemesha sauti zao. Nasikia hele bonga mukara yendo.
Kwani wao ndio upako? Sio upako. Wao ndio walikuwa wameanzia hivyo. Walipopoteza nguvu ya Mungu ndio ikaingia hiyo. Kwa sababu ya kufidia kitu fulani ambacho hakipo. Unakifidia kupitia huo ujanja huo. Sasa sikia kijana, wewe mtoto wewe, imba kama hivyo ulivyoitwa. Achana nayo. Acha hayo. Mmoja aliniletea hayo. Alafu anaimba ameshika. Nilimwita. Mimi nasikilizaga kule kasa. Hivi nani fulani, mwite. Kaa kikao cha kidogo. Anaimba vizuri sana ila ameongeza ongeza. Ameongeza vitu hatupendi. Unajua ukiweka vituko vingi tunaweza kushangaa, oh, ana vituko. Anaimba sana. Mwimbaji basi hatuimbi sisi tunabakia tu kushangaa. Nikamwambia njoo, wewe unataka kunishangaza kanisa? Na kwa nini mimi na vikao vya kubeba, eh? Niambie wewe umepata wapi? Mimi tunakufahamu mpaka kwenu ulikotokea. Umepata wapi? Kesho nisikusikie tena. Imba wewe kama wewe. Sauti yako nzuri, imba kama wewe. Kesho nisikusikie unaimba. Wimbo nishika yule mwimbaji. Anapiga. Akishika maiki kinaeleweka. Kamata maiki anaweza kabadilisha dakika 5 tu hali ya hewa ikabadilika. Nikamwambia mwanangu sasa unakwenda vizuri. Unaelewa? Na sisi kule tusikae kama watabiri wa hali ya hewa. Unapokuja kwenye ibada unashangaa tu. Utafikiri mtabiri wa hali ya hewa. Umekuja kuabudu hapa. Ujaja kuleta sura yako hapa. Sura yako uko anaitakia. Njoo kuabudu pomoka. Hata kama una heshima zako na vyeo, una madigrii ya kutosha, weka digrii yako. Nani anakuambia unataka madigrii yako? Hata kama una hela zimejaa pesa hiyo unasoma, weka kwako huko nayo kama tunataka hela zako. Chona Mungu hapa. Unanisikia mama? Mimi mama fulani, mama fulani huko. Hapa Mungu tu. Sije na heshima zako hapa. Ndio maana mnakosana na Mungu kwenye ibada. Mungu anakwenda huko na unakwenda hivi. Sababu umekuja na personality yako. Wewe mtabiri wa hali ya hewa. Ndio maana Yohana alipokutana na Yesu Patmo mwenye utukufu mwingi, unajua alizimia. Alianguka kama mtu aliyekufa. Yohana, Yesu anamfuata pale. Yohana maana anasema na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Sikiliza nikwambie, hilo neno nasoma napitia tu. Alikuwa katika roho siku ya Bwana. Alikuwa kwenye viwango vya ibada. Anasema nikaisikia sauti nyuma yangu, sauti kama ya maji mengi, lakini sio maji mengi. Ikaniita. Yaani mwanaume yuko kwenye mateso, anapiga ibada. Hamna mtu yote anaonekana, yuko kwenye ibada. Kama ndio mfungo sijui nini yuko, mimi sielewi. Maana pale hakuna mtu. Mwanaume alikuwa kwenye ibada. Anatafuta channel ya kukutana na Mungu. Leo mtu akutana na matatizo kilio kila wakati. Mambo yamekuwa, shetani amejiinua, ameenda wapi? Amejua ameenda wapi? Niko katika roho. Anasema nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya maji mengi. Anasema alipogeuka aiangalia ile sauti akamwona mtu mfano wa mwanadamu, lakini si mwanadamu. Sura yake inawaka kama jua, macho yake kama moto, na mdomo wake kama upanga, ule ulimi wake kama upanga ukatao kuwili. Amevaa vazi la kikuhani mpaka chini. Hapa ana matitini, ana mshipi. Anaangalia miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, nywele zake kama sufu kule juu. Anaposhangaa maono haya makubwa, jamaa likaanza kujitambulisha, likapiga utambulisho wake. Mimi ni Alfa, mimi ni Omega, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Amina, nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Yohana aliposikia hiyo alifariki. Alafu hakutueleza alifariki mpaka muda gani. Maana anasema Yesu ilibidi aende akamnyanyua. Akamgonga kwa mkono wake. Alifariki. Huyo Yohana alikuwa anakaa kifuani. Amekutana na mwanaume amejaa utukufu mwingi. Hawezi kusogelea kwenye kifua tena. Alichokuwa analala kwenye kifua. Amekutana na mwanaume anatisha. Alifariki Yohana. Kagongwa akainuka. Anaambiwa yale mambo ya kufanya, Yohana anatetemeka. Ndio maana Yohana kwenye kitabu hiki anaeleza, mimi nakwambia nyaraka zimeandikwa na akina Paulo akina nani, lakini ufunuo ni komesha, ni kiboko. Haya mambo yaliyoandikwa humu ni vitu adimu, huwezi kupata ovyo ovyo.
Mpaka utembee na Mungu ukavijua. Na ndio maana wengine wanahubiri vitu ambavyo visivyo, kwa sababu ukija umeshiba maharage humu. Huu ni ufunuo. Ufunuo sio shule. Ufunuo ni elimu inatoka juu. Ufunuo sio madarasa. Japo ukituletea ndoto tutakubamiza sisi ndoto zako, usituingilie na ndoto. Neno liko. Lakini ufunuo, jamaa anapata habari za mbinguni. Yesu anamtambulisha tena. Mimi napenda sana, nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Ibada inaweza kukupa mambo mengi. Ibada inakupa mwelekeo. Nguvu ya Mungu iko kwenye ibada. Lazima turatibu ibada zetu. Wa kwanza anasema na praise team, ndio inasema sana na kwaya. Kwaya ni mchungaji anafahamu. Kwaya ile ilikuwa inaimba mpaka watu wanajaa roho. Tuliimba siku moja, tulikuja kwa moto wakati wa mkutano. Piga beti ya kwanza, pili, pepo zikafunguka. Mimi nilikuwa kiongozi saidia. Nilikuwa napigisha maombi wale mpaka wanachanganyikiwa. Wakaanza, mchungaji utatuua. Sasa mtaomba. Walikuwa naimba nyimbo kwenye maombi. Piga nasema tuna siku 7, tuna siku 7 tutakula bila saba. Ah, mchungaji wameandika wameandaa na Dar es Salaam na wanawali wa nazi. Nani hamna cha nazi hapa. Mfungo. Sasa naandaa sana vizuri huko. Wali wa nazi mfungo. Siku wanaimba siku moja tuna mkutano kwa wanaimba wanaimba wafika katikati. Pepo zilifunguka kwa wanafunzi. Bado hajamaliza, nguvu imeshuka kule madhabahu. Watu wanakuja kutubu, kuokoka. Kwaya inaimba, watu wanaokoka. Kwaya, sio praise team, kwaya. Kwaya leo tumepoteza mwelekeo, hatuna kwaya. Kwaya inaimba, watu wanaokoka. Leo mmoja alikuja, sasa na mimi nimeamua nije kwa Yesu. Tukafikiri anasumbua. Kumbe ndio ameamua. Na kweli juma kesho yake akaja yuko vizuri. Ndio mambo sana. Ndio, lakini kasimama na Mungu. Baji uliojengwa katika msingi. Hata na sisi kwenye ibada, kama kuna maombi ya kuja asubuhi, njooni kwenye maombi kwanza. Jamani, ibada inaleta ushirika na Mungu, inaleta vifungo vinaondoka, tunakuwa na nguvu nyingi za Mungu, unajaa nguvu. Tena wakati mwingine hata tuombee ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wanajaa roho kwenye ibada tu. Kuna mtu anajaa roho, pepo zinaondoka. Na mimi nishawahi kuambia hata kanisani niambie, sio siku zote tutakuwa tunaombea ombea mapepo hapa. Mapepo kila siku naondoka pepo. Kisha tena kesho kisha hamna hiyo. Tengenezeni ibada. Mapepo mengine hataki kusikia sifa, hataki kusikia kuabudu, yanachomoka yenyewe. Siku moja nilikuwa nataka niweze kwenda kumwombea mgonjwa mmoja, namaliza ibada. Namaliza mahubiri. Tumeenda kumwombea mgonjwa mmoja, dada mmoja amepagawa. Sasa mimi nilikuwa kwenye maombi nikachukua timu ya watu kama wanne. Tukamkalisha chini kama kawaida yetu. Na unajua vijana wa CA wakianza kuombea mgonjwa, cha kwanza wanampiga pingu za huku za huku na za huku. Hajawaambia nataka kuleta fujo, wameshampiga pingu. Hawataki kero, hataki usumbufu. Maana wanasumbuka sana. Wanapiga pingu mpaka yule anataka kuvunja miguu. Piga wakapiga pingu. Yule binti amekaa pale chini, tukaanza kuimba. Piga nyimbo pale. Tena nianzisha mimi nisiyejua kuimba. Oh, roho akashuka. Na Mungu kuna wakati anafanya kazi na wale wale ambao Mungu alitembea. Kumbe yule binti ameshafunguliwa. Pepo aliyofunguka ananikesha. Sasa anaomba wamtoe lile pingu. Na wenyewe ni bwana wa vita. Wamefumba macho hawaangalii kinachoendelea. Ndio maana wengine wanatandikwa makofi na mapepo. Pepo unatembea unafumba na macho, unakuwa mjanja mjanja, unaangalia huko unapotoka. Unaweza ukakatwa mtama na pepo. Mapepo anasumbua. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Yule binti kafunguliwa, anataka wamtoe pale. Wale jamaa ndio bwana wa vita. Wamefumba macho hawaoni kinachoendelea. Wanataka kimaliza kuimba ndio aje pepo. Akajifungua mwenyewe akaifungua. Akaingia kwenye ile kitu naimba. Ni bwana wa vita. Ni bwana wa vita. Ni bwana wa vita. Sasa tunamaliza ni bwana wa vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunafungua macho. Na yeye ni mmoja wetu akasimama. Kashapona. Kimekuta nini? Anasema mimi mzima. Tukabakia tunachanganyikiwa. Haya, tuombe tumshukuru Mungu kajaa Roho Mtakatifu kuwazidi wale wengine. Anashamaliza anaenda kwa lugha, anaenda kwa lugha. Kabla tujamwombea, hatujamwombea sala ya toba, kisha jaa Roho Mtakatifu. Sasa fikiria saa toba utaiombea. Yesu mtakase, muangalie ukia. Ubariki kutoka jana. Tunapata tabu sana sasa hivi kumshusha Mungu. Ndio maana vijana wangu wanakwenda kwa ujanja ujanja. Inabidi wapige ujanja ujanja. Sasa sikiliza haya. Mwimbishaji mmoja msikia, haleluya. Tunakwenda kuimba wimbo unaosema mbele ninaendelea. Haleluya. Eti anatuhamasisha eti. Haleluya. Mbele ninaendelea. Haleluya.
Tuimbe wimbo mmoja mzuri, alafu ombeni watu wa Mungu. Usiogope. Sasa mchungaji atakuwa na yaani muogope. Wewe piga tu. Piga tu, beba sauti, beba, beba tu, we beba taa kule. Imba Yesu yupo. Maana hapa nimeshapoteza wengine kwenye neti. Alafu hii tunasema alafu Yesu anatusaidia huko. Nataka kuona nguvu inatembea ndani ya kanisa, ibada zinakuwa za moto. Yaani Mungu na niwaambie kitu kimoja, wakati mwingine mtaona hili kanisa linajaa sana, sio kwa sababu mnahubiri sana, ibada zenu. Watu wanataka ibada, watu wana mateso nyinyi huko nje wanakimbia. Mimi pale sasa hivi kuna ile dini ya pili. Sasa hivi napokea wengi. Tulifanya ibada moja ya kusifu na kuabudu ya juzi juzi hapo. Nimepokea kutoka ibada ya pili, kanisa la pili. Walisalimisha. Na sisi bado tumeamua tunakuja kutubu. Hatujahubiri. Walikuja kuhudhuria. Niliwafundisha wale vijana wamebarikiwa. Sasa mchungaji, suruali zinadondoka. Sasa wacha zidondoke. Tafunga. Kama mnapenda kuimba, lazima muombe na kufunga. Okay. Anzisha wimbo mmoja mzuri. Piga, piga, piga kwa kuabudu. Naomba kule fungua moyo